Mpenzi mtazamaji wa Crown TV, imeweza kugonga mwendo wa saa 1 na dakika 40 usiku baada ya kukuletea taarifa tendeti zilizojiri hapo ama siku hii ya leo, na muda huu tumeweza kuitenga hapa ndani ya Crown TV kuweza kukuletea wasifu wa marehemu Dr. John Pombe Magufuli. Karibu. Naam, Daktari John Pombe Magufuli alizaliwa tarehe 29 mwezi wa Oktoba mwaka wa 1959 eneo la Chato, Tanganyika. Alisomea shule ya msingi ya Chato kutoka mwaka 1967 hadi mwaka 1974 na kuendelea na masomo yake ya shule ya upili mwaka wa 1975 hadi mwaka wa 1977 katika shule ya Biharamulo. Mwaka wa 1979 alijiunga na chuo cha Mkwawa ambako alihitimu, na mwaka wa 1981 akasomea kozi ya kemia, hisabati na elimu na kupata diploma kwa kozi hiyo. Aliipenda sana hesabu pamoja na sayansi. Mwaka wa 2006 Daktari John Magufuli aliwekwa waziri na Rais Jakaya Mrisho Kikwete. Mwaka wa 2015 Julai aliwania kiti cha urais kupitia chama cha CCM. Ijapokuwa alipitia ushindani mgumu, aliweza kuibuka mshindi na kutawazwa na NEC ambayo ni Tume ya Uchaguzi Tanzania, huku Samia Suluhu akiwa mdogo wake ama makamu wa rais. Mwaka wa 2020 Julai, Magufuli aliwania tena kiti cha urais kupitia chama cha CCM na tena kutawazwa mshindi kwa mara nyingine katika muhula wake wa pili. Naam, baada ya korona kuingia Tanzania, Magufuli atakumbukwa kwa kukataa ama kukataza Watanzania kutovaa barakoa, kufunga mipaka na hata kufunga makanisa. Naam, Januari mwaka 2021 Magufuli alisema kwamba chanjo ya korona ina hatari na akasema mbona wazungu hawakuwa na uwezo wa kutibu ukimwi, ni sasa wanatibu korona. Naam, Magufuli hakuwahi onekana tena kutoka Februari tarehe 27 na uongo kuenea kwamba alikuwa mgonjwa. Gazeti moja lilisema kwamba kiongozi mmoja Afrika alikuwa amelazwa katika hospitali ya Nairobi akitibiwa korona. Jambo hili lilileta maswali mengi kama ingalikuwa ni Magufuli au sie. Usiku wa tarehe 17 Machi mwaka 2021, makamu wa Rais Samia Suluhu alitangaza kifo cha Magufuli akisema alikufa mwendo wa saa 12 jioni katika hospitali ya Emilio ambayo iko katika eneo la Dar es Salaam. Samia Suluhu hakueleza kiini cha kifo chake, lakini alisema alikufa kutokana na ugonjwa wa moyo. Samia alitangaza siku 14 ya kuomboleza na bendera kuwekwa nusu mlingoti Tanzania nzima. Magufuli amemwacha mkewe Janet Magufuli pamoja na watoto watatu. Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Hapa ndani ya Crown TV tunasema makiwa kwa nchi ya Tanzania pamoja na familia ya marehemu John Pombe Magufuli. Tukutane hapo kesho katika habari zetu ndani ya Crown TV. Ni mimi wako David Pastor Ward. Kwa heri.